Unajua nini Clever? Sikuelewi sana, umebadilika. Halafu Clever, nakuamini sana, lakini kwa nini unavunja uaminifu wako? Kwani sio mwaminifu Clever? Eh? Unataka nikufanyie nini? Kama upendo wa dhati nakupatia. Unataka nini kutoka kwangu? Au mimi ni mwanamke ambaye sistahili kupata upendo wako?
Sio hivyo Zainati. Unajua wazi ni dhahiri kwamba nakupenda. Kuna vitu ambavyo huwezi kuviepuka katika maisha sababu ni binadamu. Na hata wao wanaongea ili wewe uumie, sio kwamba wanaongea ili wakufurahisha au kwamba ndio wanakupenda sana, no. Kwa nini unihukumu kwa maneno ambayo unayasikia na sio unayoyaona kutoka kwangu?
Clever, mimi sio mtoto. Na sio naongea ili mimi niumie. Clever, kila mtu anakuongelea wewe, kila siku wewe, kila siku eh. Kwa nini umuongelezei mtu mwingine?
Zainati, Zainati, Zainati. Unajua dhahiri ndo mwanamke ninayekupenda kwa dhati. Unajua ndo mwanamke wa ndoto zangu.
Clever, najua unanidanganya. Kosa langu ni nini? Kukupa upendo wa dhati, kukupenda. Eh?
Sijawahi kukudanganya hata siku moja. Na sikuwahi fikiria kama kuna siku nitakudanganya. Natamani machozi yako yanayotoka yawe machozi ya furaha na sio ya huzuni. Zainati, mimi nakupenda tena sana. Nakuhitaji katika maisha yangu. Na wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Maneno, vijembe ni vitu ambavyo lazima tuvipitie, ndio changamoto. Kwani unadhani mimi sisikii maneno kuhusiana na wewe? Lakini sinapuuzia. Achana na maneno ya watu. Mimi nakupenda tena sana na sio kidogo. Niamini mimi.
Clever, sio kila siku unasema tu nakupenda. Mimi nataka nione vitendo vyako na sio kuongea tu. Wengi wananena lakini vitendo wanakuwa vigumu kuvitekeleza.
Kama hujaona vitendo vyangu hadi saizi, na maana hutakuja kuviona. I swear, yani mtu ambaye nimediriki kuja kufika kwenu. Haitoshi umeumwa, nimekuwa mstari wa mbele, unasema hauoni kama nakupenda. Unataka nifanye kitu gani ambacho uamini kama nakupenda?
Clever, vitendo naona ni muhimu. Mbona mimi nimehangaika vitu vingapi kwa ajili ya mama yako eh? Mama yako anaumwa, nimetoa hela yangu ya ada ya chuo, nimekupelekea mama yako ameenda hospitali kulazwa eh? Unasema kuja kwetu tu kujitambulisha ndio unaona. Labda kama umefanya kwa ajili mimi nimekuwa upande wako kila kitu. Eh? Kosa langu nini Clever? Kwa nini hupendi kuniheshimu? Kwa nini huthamini penzi langu kwako?
Le, usinihukumu kwa maneno ambayo unayasikia, nihukumu kwa vitu unavyoviona. Kwa nini unihukumu? Kwa unawaamini watu kuliko mimi? Kwa nini uwaamini watu wengine na sio mimi ambao naishi na mimi? Wewe ndio mstiri wangu, wewe ndio unajua madhaifu yangu yako wapi. Au wanaokuambia ni maneno ambayo hatuwezi kuyakwepa. Binadamu mdomo anao, kazi yake ni kuongea. Please baki na mimi.
Sikia Clever, jue ni mwanaume ninayekupenda katika moyo wangu. Na wewe ni mtu wa thamani sana kwangu. Na wewe ndio faraja yangu. Ndio maana nimefikia mpaka nimesimama, masomo yangu nimeacha kwa ajili ya mama kutibiwa. Kwa hiyo naomba usiumize moyo wangu ukaufanya kama tenga na ukautoboa ukawa unavuja damu. Umenielewa?
Mimi nizidi kukupenda na kukupa penzi unalostahili kama mtoto wa kike.
Kweli.
Sipendi uanze kulalamika.
Clever, unaweza kuniambia huyo ni nani?
Mwambie.
Clever, naongea na wewe.
Ah, nimwambie mimi ni nani kwako?
Clever anadiriki kukuita hani. Clever, wewe ni mwanaume wa aina gani? Clever, naongea na wewe, wewe ni mwanaume wa aina gani? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini lakini? Kwa nini?
Dada, una shida gani?